Lakini sasa hivi kumekuwa na kitu kinaitwa operation. Nianze na hapo kwanza. Kuna operation na modality ya operation kawaida, ama kuanzia ngazi za wilaya ama mkoa au sekta nyingine zinaweza zikawa zinahitaji labda msaada wa kuona wanataka kufanya jambo fulani. Na ukiamba operation si kwa maana kama ulivyosema, na mimi nikubaliane na wewe, si kila pahali kwamba lazima waende na mabunduki na nini. Na kwa taarifa yako tu kukutoa hofu hilo, unajua design za maaskari, yani kwa maana hivi vyombo vyetu, modality ipi niende wapi, hizi mara nyingi technically wao maaskari wenyewe wana. Mimi nataka nikupe sababu, na hii leo waandishi nataka muiseme, tuiseme hapa ili na nyie muelewe. Kwa kwetu Zanzibar ni kweli jambo lile, na sisi wenyewe tumeshalipiga, tumeona approach ya kuwa kuchukua silaha, ingawaje kuna hoja pia wakati mwingine ya msingi. Maana hapa nataka tuanze huko, maana kawaida huu msumeno unakwenda mbele na nyuma duniani, na nafikiri Sheikh Salum hata wewe ushatembea, ukishuka tu pale airport, iwe India iwe nchi zetu za Kiulaya, tena wanavaa ile mikombati, sio nini, wanavaa mikombati na misubmachine gani mikubwa mpaka unaogopa airport. Hao wanakuja utalii huku huwa, manake hoja nataka niseme hii hoja ya utalii kuja huku, manake inakuwa ni hoja, wengine wakapata kufanya vitu vya hovyo hapa ndani. Sasa mimi nikubali kwamba approach hii hatukuizoea na ndio maana imeanza kutengeneza, na sisi tayari kama serikali tumesema approach hii si sawa, ingawaje vijana wetu wana hoja ambayo wanasema, mheshimiwa, tukienda hii Unguja tofauti hata na mainland, wakati mwingine tunapoziba nyuso zetu kwenye ufanyaji kazi wetu unapunguza muhali, na kama kuna jambo kubwa Zanzibar ambalo tunalo sote na waandishi mnakiri ni muhali. Mimi akisha niona hapa mkurugenzi Salum Rama nimekaa namwambia hapa ondosha gari, hapa pana uchafu, kwa sababu yeye ananijua ndugu yangu wa shangazi wa mjomba, kazi zinakuwa hazifanyiki. Kwa hiyo nataka nieleweke kwamba zile maski si kwa nia mbaya, wao wanataka ile mimi akija Asha na Juma hawa wakati nawaambia ondosha, nisije kwenda kushtakiwa kwa shangazi na mjomba, na haya yanawezekana. Sisi tunaongoza mwana, lakini kwenye suala la masilaha na mabunduki kweli tumeona hii approach inawezekana ikawa sio. Tumeshauri na tumeshaelekeza sasa hivi, natoka juzi, si hiyo tu, nafikiri hata ungeniambia na wale mbwa je. Sasa tulichokifanya kwamba hebu tusitumie hii. Na kwa nini walianza kutumia? Unajua kwa nini walikuwa wana mbwa au labda kwa nini wanatumia za silaha? Hata approach yao ambayo wameanza kwenye ulinzi, kama mtapeleleza nyote waandishi, maaskari hawawakuti wafanya biashara. Kwa sababu kwanza nitaje lengo. Lengo hasa lilikuwa hizi operation wanazofanya wilaya, mikoa na baadhi ya sekta, kwa sababu wanashirikiana na baadhi ya sekta, ni kuona kwanza, moja, huo usafi, lakini pili, kuto kufanya biashara maeneo kiholela holela. Kama tatizo ni hili na hili, mbwa marufuku, sijui nini marufuku. Lakini mbwa hao kwa sababu tu walichukuliwa na askari. Nenda Kilimani leo watoto wanaogelea, unakuta mbwa, kijiji kina watu kidogo kuliko mbwa. Lakini unajua sijui hata tuna nini, lakini tunapokea hayo kwa sababu na sisi tuna wajibu wa kuyafanyia kazi hayo. Hatuwezi kuyawacha na tukayadharau kama hivyo. Anayekiuka utaratibu kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tuna sheria, taratibu zetu ambazo kwa mujibu wa utaratibu lazima tumchukulie hatua. Hilo ni la msingi. Na nakiri kujibu haya, nakiri kwamba wakati mwingine wanapochukuliwa kwenye sekta huko, vile vile anaweza akawa anatokea mmoja mmoja, kama watu hakuzaliwa sawa, anaweza kutokea mmoja na hulka hiyo, nayo pia tunashirikiana na zile sekta zenyewe, huyo kijana huyo, hapana, hii sio approach tunayoitaka. Kwa hiyo haya yanatokea, lakini bado nataka tukiri kwamba Zanzibar yako mambo inabidi kidogo, sio sana, kidogo lazima tuwe wakali kidogo ili kuyafanya yale mambo yaende. Otherwise Itakuwa business as usual. Elimu washapewa na washahitimu. Sidhani kama kuna Mzanzibari leo hajui akiambiwa usafi kitu gani, sidhani. Lakini hawa hawa mabodaboda leo ambao leo unaniuliza hapa, Ramadhani hii haijaisha, hii Ramadhani haijaisha, kuna mwingine washaua. Tunalazimika sasa barabara mpya zilizotengenezwa na rais wetu safi kabisa. Kuna mahali ambapo ane sasa ni kuweka tuta, unaenda kukuta jamii ishaweka tuta. Sasa vyombo vyetu kama ni ulinzi na usalama.